Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ma sama sa'im wa qama qa'im. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan turdika wa turdihi wa tarda biha anna ya rabbal alamin. Amma ba'du, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tukiwa tuko katika siku ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie saumu zetu na awatakabalie wanaofunga wote, na kwa baraka ya wenye kufunga Mwenyezi Mungu atakabalie sisi sote na atutahirishe katika mwezi mtukufu kama hunu, atuvishe lile taji analowavisha waja wake wema katika masiku kama haya, layali rahma, layali maghfira, layali al-itqu minan nar, masiku ya rahma, masiku ya maghfira, masiku ya kuwatohuri na moto. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika kutuelezea anwar Ramadhan, yani nuru za Ramadhani, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituambia thalathun la turaddu da'watuhum, watu sampuli tatu dua zao haziregeshwi. Yani wewe waishi katika mwezi wa Ramadhani na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akuelezea pana watu sampuli tatu ambao dua zao haziregeshwi. Yani anachokiomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumpatia. Wa kwanza katika hao watu watatu, kama hadithi ilivyokuja katika Sunanu Tirmidhi na vitabu vingine vya hadithi, Sayyidina Abi Hurairata Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah akizungumza kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akizungumza kuwa thalathun la turaddu da'watuhum, watu sampuli tatu dua zao haziregeshwi. Mtu wa kwanza Bwana Mtume Muhammad alimzungumza akisema as-saim hatta yuftira, aliyefunga mpaka afungue, aliyefunga mpaka afungue. Wal-imamu al-adil, kiongozi mwadilifu, kiongozi mwadilifu dua yake hairegeshwi. Wal madhlum, aliyedhulumiwa dua yake hairegeshwi. Sisi ikiwa tueleza nuru za Ramadhani, tuache hawa wawili alimamu al-adil na al-madhlum, tumzungumze huyu as-saim hatta yuftira, aliyefunga mpaka afungue. Shika maelezo ya kwanza katika sehemu hiyo, anisaimi hatta yuftira, isieleweke ya kuwa ni yule aliyefunga wakati akiwa katika saumu mpaka afungue saumu wakati wa magharibi. Hayo ni maelezo ya kwanza yako, lakini tuache maelezo hayo, tuache hawa wawili, yani al-imamu al-adil na al-madhlum, tumweke kando, tumshike huyu ambaye amezungumzwa wa kwanza, as-saim hatta yuftira, aliyefunga mpaka afungue. Chukua maelezo mawili. Maelezo ya kwanza yaliyoko kwa ulama ni kwamba pale mtu atakapokuwa ameamka katika saumu, ile duration, yani wakati ule ambao yeye afunga kuanzia alfajru sadiq itakapochomoza ila ghurubi shams, mpaka jua kuzama, yani wakati wa jua likizama, yani toka kuchomoza alfajiri akianza kufunga mpaka wakati wa jua kuzama, wakati wa kufungua saumu muadhini ilivyozoeleka. Katika wakati kama hunu akiwa katika hali ya saumu, hali hanywi, hafanyi starehe zake za halali, pale anachokiomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumpokea. Haya maelezo ya kwanza. Maelezo ya pili ni kwamba hata yuftira, mpaka amalize mwezi mzima wa Ramadhani, yani anisaimi, yule aliyepaswa kufunga wakati ikiwa aishi katika mwezi wa Ramadhani na atekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhia, mojawapo ikiwa ni as-saum, basi katika ndani ya mwezi wa Ramadhani mzima atakachokiomba, sawa iwe ni wakati wa mchana, sawa iwe ni wakati wa usiku, hata yuftira, mpaka afungue siku ya kuingia siku ya Eidul Fitri. Haya ni maelezo mawili ambayo yako katika maana ya mtu ambaye ajibiwa dua yake. Wa kwanza ni anisaimi hatta yuftira. Ikiwa umeelewa hapo, yani sisi katika Anwar Ramadhan yatakiwa tusipoteze nyakati wala tusichoke kumlilia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, wala usichoke kunyanyua kila saa na wakati vitengele vyako kumlekezea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi ya Rabb. Na ndio utapata maana hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ilipokuwa azungumza masala ya as-sawm, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina, kisha akayakata masala ya saum akatia masala ya dua, kisha baada ya masala ya dua akatia tena masala ya as-sawm. Hapa katikati baina ya aya za saumu na saumu akatia aya za dua. Mwenyezi Mungu akituambia idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, wakati watakapokuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi Mola wao, basi waambie mimi niko karibu, najibu maombi ya anayeomba wakati atakaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kisha ndio uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Ameanza na masala ya saum, katikati ya masala ya saum ametia dua, mwisho baada ya masala ya dua akaendelea tena na masala yanayofungamana na as-saum, kuonesha kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani mzima wewe watakiwa upate nuru kama hini ya ad-dua, ad-da'watu wad-du'a, kulingania na kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin elewa ya kuwa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu hakubali illa kizuri kutoka kwa mtu mzuri, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ni mzuri. Usimwombe Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa umetia riziki ya haramu. Usimwombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa umevaa vazi la haramu. Usimwombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe kinywaji chako ni cha haramu. Usimwombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe mwenyewe umeleleka katika haramu. Itakuwa wewe wapoteza nyakati zako. Mtu huomba ya Rabbi ya Rabbi ya Rabb, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram anna yustajabu lah. Yani mtu mavazi yake ya haramu, chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, mtu huyo atajibiwa vipi dua yake? Shika maana hayo ya kuwa kila amal ambayo utakayokuwa waifanya itilie na dua ndani yake. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ni nabii min al-anbiya, bal ni abul anbiya, baba wa manabii. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ni mtume katika mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'an. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ni katika silsila ya nasaba ya Bwana Mtume Muhammad yafika mpaka kwake Al-Khalil alayhi salam pamoja na mwanawe Ismail. Amal walioifanya ni kuijenga Al-Kaaba. Kwa hivyo watu watukufu wamefanya kazi tukufu katika kitu kitukufu katika mji mtukufu, walakin kutuonyesha kwamba dua ni jambo la muhimu kwa Muislamu, hasa atakapokuwa amefanya amali yake, basi unyenyekee kwa Mola wako, ya Rabb, usijalie hii amali niliyoifanya ikawa ni sumbuko, nimesumbuka katika maisha yangu, ikawa ni habaa manthura, yani haikushika popote. Ya Rabbi, nakuomba haya niliyoyafanya unitakabalie ya Rabbi. Wakanyosha mikono wakisema Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Mufassirina watuelezea kwamba dua ilikuwa ikiombwa na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, Nabii Allah Ismail mtoto wake akiitikia amin, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Nabii Allah Ismail akiitikia amin. Namna hii ni tuwapatua sisi mafundisho ya kwamba dua ni muhimu. Wewe una haja ngapi kwa Mola wako? Waislamu wako katika dhiki kiasi gani katika dunia hii? Wangapi wamekutangulia katika maiti zako? Babako, ndugu zako, watoto wako, Waislamu wenzako. Kuna mangapi ambayo wewe watakiwa uombe kwa Mola wako? Mbona tupoteza nyakati? Sisi tupoteza nyakati zetu tuwaomba binadamu wenzetu haja tulizonazo, na hali ya kuwa binadamu wenzetu hawawezi wakatukidhia haja tulizonazo. La tasalanna bunayya adama haja wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhibu in tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yusalu yaghdhibu. Usimuombe binadamu haja yako, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukasirika ukiacha kumuomba.
Lakini mwanadamu ukiendelea kumuomba omba omba omba, utamtia dhiki, utasema thakili yule tayari ashatokezea. Ndivyo tulivyoumbwa wanadamu, kwamba mwanadamu huchoka wakati akiombwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki, bal hufurahi. Mwenyezi Mungu aweza akakupatia hapo kwa hapo. Mwenyezi Mungu aweza akakupatia wakati unaostahiki kupatiwa, kwa sababu wewe huna maarifa, waomba sasa hivi, lakini kumbe Mwenyezi Mungu ajua kwa sasa hivi huyu si wakati mnasaba ambao wakati mnasib ambao ni wakupatiwa hiki anachokitaka. Kama vile utakachomuomba aweza kukuwekea jibu lake akakujibu kesho akhira, akakupatia siku ya Kiyama, siku ambayo utakuwa wahitaji zaidi kuliko wakati huu wa sasa. Walakin uelewe ya kuwa pale utakapokuwa umeomba, elewa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuita katika mlango wake. Hangelikuwafikia kumuomba ila atakakujibu kwa moja katika hali tatu, imma hapo hapo ama baadaye siku za usoni wakati ambao wastahiki zaidi kujibiwa, ama akuwekea akiba siku ya Kiyama. Wakati utakapokuwa umeghafilishwa na umeghafilika, umemalizikia katika dunia, basi elewa kwamba Mungu hana haja na wewe, hataki kujibu. Ndipo pale ambapo hakukuwafikia wewe kuweza kumwomba. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ushahidi huu Bwana Mtume Muhammad alitupatia ya kwamba watu watatu dua zao haziregeshwi. Wa kwanza ikiwa ni aliyefunga mpaka amalize mwezi mzima wa Ramadhani, na sisi ya Rabb tukulekea katika mwezi kama hunu, kwa siku hii ambayo tumeingia na katika siku zilizobakia katika mwezi wa Ramadhani. Kwanza ya Rabbi tutakabalie yaliyopita katika siku hizi za Ramadhani, na utakabalie kila lile ambalo twalitaka katika maisha yetu mazuri na akhira yetu utupate mazuri ya Rabb, na utuokoe na adhabu ya moto. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، رب وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.